Tumsifu Kristu milele amina. Ni kwa nini Mwafrika akifanya muujiza kama vile kupaa na ungo watu wanasema ni uchawi, lakini mzungu ameleta dini yake, wala hakuna mtu aliyeuliza imetokea wapi, bali tukaikubali yao tukaacha dini za Kiafrika kabla wa ujio wa dini. Asante. Naitwa Boniface Sombi wa Arusha Mianzini.
Kupaa na ungo kama upo ni uchawi. Kuna tofauti kati ya dini na uchawi. Wazee wetu walikuwa wanaamini katika wahenga, walikuwa wanaamini katika Mungu. Hiyo ilikuwa ni dini, sio uchawi. Babu zao hakuna aliyewaita wachawi, hapana. Na kuna vile vile sasa hivi makabila ambayo bado wanaamini Mungu kwa namna yao, lakini hawajabatizwa. Hatuwaiti wachawi hata kidogo. Hatuwaiti wachawi hata kidogo. Lakini uchawi ni yule anayefanya vitu kwa ajili ya kuwadhuru wengine. Huyu ndio anaita uchawi huo. Hiyo ndio uchawi. Sasa kama uchawi ule upo kweli au haupo, hilo ni jambo lingine. Mimi sijamuona mtu anakwenda na ungo. Labda nije niwaulize rafiki zangu wa sehemu mbalimbali kule zinazosemekana, lakini wote napoongelea nao tunacheka tu, tunataniana. Sijaona aliyesema nishamuona mtu anapaa na ungo. Na wengine wanasema amedondoka hapa, lakini kusema amedondokaje hakuna aliyemuona anadondoka. Ili wanaona kitu mtu yuko pale wakasema amedondoka hapa, ametoka mbinguni.
Naam.
Mimi sijawaona wale. Hivyo tofauti kati ya tunapoongea juu ya uchawi ni ile imani potovu ya kuathiri wengine. Ndio uchawi, ndio maana ya uchawi. Lakini kuamini kitu kingine, kuamini nani wahenga, kuamini nini, hiyo ni dini tofauti na Ukristo. Sio Ukristo, lakini ni dini. Hata na tuseme nani, tuseme wa Buddhist hawaamini Kristo, wanaamini vitu vingine, lakini na wenyewe ni nini?
Ndio.
Ni dini. Na kuacha dini sio sisi peke yetu, hata na wazungu walioleta dini. Ukristo sio dini yao. Ukristo sio dini ya wazungu hata kidogo. Tukumbuke hilo. Dini ya Ukristo ni dini ya Wayahudi, watu wa mashariki. Wayahudi ni watu wa mashariki, Asia, mashariki ya kati. Hivyo wazungu wote Ujerumani, Uingereza, wapi, waliipata dini nao kutoka nje kama sisi. Waliipata kutoka nje kama sisi. Hivyo hatuwezi kuwalaumu kwamba wazungu walituletea. Wazungu hawakutuletea. Wazungu walipata wakaja wakatuletea. Na sisi tunapata tunapelekea wengine. Hivyo ni hiyo hiyo. Sio dini ya wazungu. Kristo sio dini ya wazungu hapa kidogo. Ilitoka mashariki ya kati. Yesu Kristo hakuwa mzungu. Tukumbuke hilo. Yesu Kristo hakuwa mzungu. Hivyo ndio nasema kwamba hapo tujue kwamba na sisi tulipata, nao walipata wakaletewa, nasi wakatuletea, nasi tunapelekea wengine, basi hivyo hivyo. Kwa sababu ni kitu kilicho cha ukweli na kizuri.
Kwani kupaa na ungo ni dhambi?
Kupaa na ungo kama ni kupaapaa tu, wangetusaidia sana. Baada ya kununua tiketi za ndege tungekuwa tunapaa na ungo.
Anaweza mtu akawa ametengeneza ungo wake vizuri, ameufunga injini, anatembea mchana, anatoka Sakina anaenda Mianzini hapo, anatembea na ungo. Si ni teknolojia?
Ukishasema kufunga injini hapo sio ungo tena.
Ni ungo, inaweza ikawa imetengenezwa kwa ungo.
Ungo ni ule unaotengeneza ukapaa bila injini, bila lolote. Ndio ungo. Yaani kwa nguvu tu za namna fulani ukapaa. Hiyo ndio ungo. Ukishaweka injini hapo sio ungo tena. Hapo umetengeneza ndege. Hapo umetengeneza ndege. Lakini kama ungekuwepo hauna mambo ya kudhurudhuru, basi ingekuwa ni imani fulani fulani.
Lakini nadhani shida ni kutembea naye usiku, lakini ukitembea mchana unatoka sehemu moja unaenda nyingine, kuna bila madhara, inaweza ikawa
No, hata wangetembea usiku wakasema mchana haitembei vizuri. Mradi tunaijua. Kwa mfano ndege zinakwenda usiku na zenyewe nyingine.
Ndio.
Mradi ile kitu haidhuru watu. Ubaya wa uchawi ni kudhuru wengine.
Naam.
Ndio uchawi. Hata kama ni uchawi wa sumu, ni uchawi. Ile wa ungo sasa hiyo ni hatujapata walio na sawa sawa. Kama mmeuona mtu anakwenda na ungo, kama anakwenda kwenda kunyofua roho za watu, au kwenda kuwafanya watu waanze kulima usiku, hapana.
Lakini kama anatumia usafiri bila kumdhuru mtu ni sawa.
Bila kumdhuru mtu basi tena mimi nitakuja kukodi. Nakuja bwi, niko Dar es Salaam, unaniamsha asubuhi. Kuna namaliza mkutano chui, niko Bukoba.
Itabidi nipande nyuma nikushikilie na mimi. Twende wote.
Ehe, twende pamoja na ungo.